Na sasa tuelekee katika mwendelezo wa habari yetu inayohusiana na masuala ya mahusiano, ambapo Safina Yasin hii leo anamulika changamoto za uzazi katika ndoa.
Mtoto huleta faraja katika familia, lakini wanasema kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Baba Mungu nalia mie, nalia sina mwana.
Kukosekana kwa mtoto kwa wanandoa imekuwa fimbo ambayo baadhi ya ndugu, jamaa na hata marafiki hutumia kuwapiga wanandoa na hata kuwatuhumu.
Tulivyoendelea kuishi siku ya siku sasa, mume wangu akaanza kubadilika 2007. Alipobadilika kwa kweli sikufichi dadangu, alikuwa ananifanyia visa visa, lakini navumilia, nitafanya nini? Na tatizo liko kwangu. Umeona? Basi baada ya kufikia hiyo muda wake alipotaka mwenyewe, siku moja sasa akaniambia mimi, nilikuwa nimelala, alipofika akaniambia, wewe mwanamke hauna hata akili, kwa nini unakalia kulala ushinde kukaa ufuatilie masuala ya kupata mtoto? Unaona, wewe utakaje ndani ya nyumba pasipokuwa na mtoto na kupata furaha?
Ndoa, ndoa, ndoa ni zaidi ya mtoto.
Ndoa ni zaidi ya mtoto. Jambo la kwanza, watu wanavyopatana kuoana ni watu wawili. Ni kama ni msichana na mvulana ambao wamependana, hao wanataka sasa waishi kama mke na mume, kujenga familia. Na familia ni pana zaidi ya watoto ambao ni wa kuzaa mke mwenyewe, mume mwenyewe, yani mke na mume. Familia inajengwa na ndugu, inajengwa kwanza na hao watu wawili.
Haitakiwi mwanandoa yoyote achukulie kukosa mtoto ni fimbo ya kumpiga mwenzake, kwa sababu kwanza ni jambo ambalo haliko mikononi mwake. Sasa vipi jambo ambalo haliko mkononi mwa mtu uligeuze liwe ni kigezo cha kumwadhibu? Wasalullaha min fadli, kama mwataka watoto muombeni Mungu atawapeni.
Anaweza akaonekana yuko sawa, lakini madhara yapo yanaonekana na mengine hayaonekani.
Kisaikolojia mtu anafika mahali anakata tamaa, anafika mahali wanasema anakuwa depressed, anashuka, yani anakuwa tena hana uwezo, yani anakuwa kama mtu ambaye hawezi. Afya ya akili inaathirika, tunasema afya ya akili inaathirika, na mtu anapoathirika kwenye afya ya akili inaathiri mpaka afya ya mwili.
Wapo wengine ambao hutumia kitabibu na kufanikiwa.
Kupandikiza, kwa jina la kitaalamu tunasema ni bypass, yani unaruka ile njia ya asili ya yai kutoka yeye inapotoka kuweza kupita kwenye mirija kuja kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo huyu mama unamsaidia kile kitendo, yeye likitoka unalivuna kule yai kwake linapotoka kwenye yai. Ukishalivuna unamsaidia kulipandikiza ndani ya kizazi chake.
Sherehe kila mahali. Gharama kubwa hutumika katika kusherehekea siku hiyo adhimu. Idadi ya ndoa ni kubwa, ikikimbizana na idadi ya talaka. Visa na mikasa vya ndoa navyo vinashika kasi. Tatizo nini? Kesho tutazungumzia suala la kuongezeka kwa talaka katika ndoa. Safina Yasin, TBC, Aridhio.
Asante sana Safina Yasin kwa simulizi hiyo inayohusiana na masuala ya ndoa na mahusiano.